Edwin Kiprop anajiandaa kuanza kazi yake ya siku.
Na PP moja.
Kwa kawaida huanzia idara ya dawa ambako hukusanya dawa hizo na kuzisambaza kwa wagonjwa wake.
Yes.
Edwin ni muuguzi wa afya katika kituo cha Healthgate mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi, mojawapo ya vituo vinavyopeana huduma za nyumbani kwa wagonjwa. Anaanza kumhudumia mgonjwa wake wa kwanza ambaye ni Fatma Abdikadir mwenye umri wa miaka 38 ambaye alipewa ruhusa kurudi nyumbani baada ya matibabu ya COVID-19. Hii itakuwa ni safari yake ya tatu kuchunguzwa tangu atoke hospitali. Licha ya kupona korona, Edwin anaendelea kumhudumia nyumbani.
Manake mahali nimefika ilikuwa mbali sana. Nimepisha mlango ya kifo. Ya, Mungu amesema rudi, wakati yako bado.
Edwin huanza na kupima kasi ya moyo na shinikizo la damu kabla ya kupewa matokeo papo hapo.
Unaona oxygen yako kwa level iko sawa. Pulse rate iko sawa, lakini pressure iko chini kidogo. So utakuencourage kunywa a lot of fluid, sawa?
Okay.
Kidogo ndio pressure iende juu.
Hali hii imekuwa kawaida kwa wanaosaka matibabu hospitali za Kenya, wengi wakiendelea kutafuta matibabu. Kulingana na Daktari Mohamed Abdi ambaye ni mmiliki wa hospitali ya Healthgate, matibabu ya nyumbani sio tu husaidia vituo na msongamano wa wagonjwa, bali pia wagonjwa hupata afueni ya gharama.
That patient is sleeping in his own bed, is staying at his own house, is consuming his own food, although prescribed, and is intermittently getting some medical support, psychosocial support from the medical personnel. So the cost in that aspect reduces compared to when a patient is admitted into one of the...
Hata na hapa nyumbani saizi hakuna kitu ambacho una.
Sasa hii anichaji kitu. Sasa hii anichaji kitu. Jua ashanichaji kila kitu nikiwa kwa hospitali. Ile siku anakuja ashaandikiwa zao.
Kwa Edwin anayefurahia kazi yake, kwani ameweza kutekeleza wajibu wake vyema kwa wagonjwa wake.
Environment ya client ako peke yake hospitali. Kwa hospitali, ukiwa na hospitali, client anaweza kuwa na anaona mgonjwa mwingine mwenye ako severe ill kabisa, so anaona hao clients wenye wako na oxygen wengi, so anaanza kuwa na hiyo anxiety kabisa. So akiwa nyumbani ako peke yake, that's why ana improve.
Fatuma alilazwa hospitali akiugua COVID-19 kwa siku 9 mwezi Machi mwaka huu, ambapo siku 7 alikuwa chini ya usaidizi wa kifaa cha kupumua. Matibabu yake yaligharimu shilingi 3,000 kwa siku akiwa nyumbani, kinyume na shilingi 10,000 akipokea matibabu hayo hayo hospitalini.
Most of the times are those patients who are chronically ill or have a diseases that they live with.
Ingawa matibabu ya nyumbani hayahitaji uangalizi wa kila mara na mhudumu, maelekezo yake yataendelezwa tu na mhudumu na kutumika kwa wagonjwa ambao hawako katika hali mahututi. Tiba ya nyumbani imeendelea kukua hapa nchini Kenya, huku kituo cha Nyatike huko Migori chenye vitanda 300 kikikosa wagonjwa kwa zaidi ya miezi 6 kwa sababu wanahudumiwa wakiwa nyumbani.
Wananiuliza kwa simu naendelea vipi, na nilikuwa na meza dawa yangu. Ni kama sasa ni simu kila kitu, na kukuja baada ya siku 3 mara moja.
Wahudumu kama kina Edwin huwauguza wagonjwa majumbani mara 3 kwa wiki. Na huku hospitali kuu nchini ikiendelea kupunguza shughuli zake kutokana na janga la korona, wagonjwa wengi ambao hawaumwi sana wameazimia kuhudumiwa nyumbani, mtindo unaoendelea kukua hapa nchini Kenya.